Lakini viungo wa Simba Clatous Chama pamoja na Rally Bwalya wanafahamu mashabiki wao wanakasirika. Kama nilivyokujuza kwamba Chama pamoja na Larry Bwalya wenyewe wanafahamu kwamba mashabiki wao wamekasirika na kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Prison juzi ili kuwapooza. Pia wameahidi ushindi mnono hii leo dhidi ya Ruvu Shooting pale katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Matokeo yao dhidi ya Prison yamefanya Simba ishuke hadi nafasi ya 4 hivi sasa katika msimamo wa ligi nyuma ya Azam, Yanga, Biashara, jambo ambalo pia ni wazi limewakera mashabiki wao. Hata hivyo, Chama na Bwalya ambao ni viungo washambuliaji wa timu hiyo wameibuka na kuwataka mashabiki wao wajiandae kwa kishindo ambacho wanakuja nacho katika mechi yao ya hii leo dhidi ya Ruvu Shooting. Chama ambaye pia alikosa mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prison kwa ruhusa ya kwenda kwao kushughulikia hati ya kusafiria, ametamba kwamba watakuwa kivingine baada ya kupoteza mchezo uliopita. Urejeo wetu baada ya kupoteza mechi iliyopita utakuwa ni wa kihistoria. Sisi ni Simba, aliandika Chama katika ukurasa wake wa Twitter. Hii itakuwa ni ahadi ya pili kutolewa na Chama msimu huu pindi Simba inapokuwa mwenendo usioridhisha. Kwa mara ya kwanza alifanya hivyo baada ya Simba kucheza mechi mbili ugenini dhidi ya Ihefu pamoja na Mtibwa Sugar na kuvuna alama 4. Kabla ya mchezo uliofuata dhidi ya Biashara United, Chama aliwaahidi mashabiki wa Simba kuwa watacheza soka la kuvutia na pia kuibuka na ushindi mnono. Msimu ndio kwanza umeanza na tunahitaji records nzuri, hasa tukiwa nyumbani. Tunatakiwa kushinda kuanzia mabao 2 hadi 3 kwa kila mechi. Tutalifanyia kazi na nina uhakika tutapata matokeo mazuri. Tunafahamu Biashara wana rekodi nzuri ya safu ya ulinzi, mechi itakuwa ngumu, lakini tunajua nini cha kufanya. Alinukuliwa Chama wakati akizungumza mara baada ya ile michezo iliyopita, lakini sasa akitoa ahadi hiyo kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Ruvu Shooting hii leo mara baada ya kupoteza mchezo wao dhidi ya Tanzania Prison wa jela jela, na leo wanakutana maafande wa Ruvu, huku pia Masau Bwire akitamba kweli kweli kila mahala kwamba watacheza mpira kaukau, achana na mpira kachori, achana na mpira biriani, wako tayari kuweza kuonesha show show kunako mchezo huu wa hii leo. Lakini kama ilivyo kwa Chama, Bwalya naye amesema wanahitaji kushinda dhidi ya Ruvu Shooting. Sio matokeo tuliyoyategemea, lakini tutarudi kwa nguvu na imara zaidi, alimesema Rally Bwalya. Na hii ni moja kati ya vitu ambavyo anaviahidi ama anavitolea ahadi, huku mashabiki wa Simba pia wakionekana kama hawako sawa mara baada ya matokeo hayo ama hawajaridhishwa na matokeo hayo. Naye kocha wa Simba Sven Vandenbroeck anasema kwa sasa wanaitazama zaidi mechi ya Ruvu Shooting ya hii leo na kuwafikiria ama hawafikiria iliyopita. Hii ni ligi, baada ya mechi moja unajiandaa na nyingine, na wapo tayari kuweza kuhakikisha kwamba wanapambana kukabiliana na hayo yote. Lakini Bernard Morrison mwenyewe pia alitoa ahadi, kwa maana aliungana na wachezaji wenzake kuweza kutoa ahadi kuelekea kwenye mchezo huu ambao unapigwa saa 10 za jioni. Alichokizungumza ama ambacho namnukuu, anasema tumerudi kufanyia kazi makosa yetu na kujiandaa na mchezo wetu. Mashabiki lazima wawe upande wetu kwa sababu tutajituma kuhakikisha kila jambo linakuwa sawa. Kiachana na hiyo, pia ofisa habari wa Simba namzungumzia Haji Sunday Manara, naye pia ametoa ahadi nzito, kwa maana ya kauli nzito kuelekea kwenye pambano la hii leo, ambako anasema hakuna excuse leo, hakuna mpira una matokeo matatu kwetu leo, mpira una matokeo moja tu, ushindi. Yes, we are champions, na Simba ndio timu bora nchi hii. Lazima comeback yetu iwe ya kichampioni hasa, na waamini wanaume, najua mtafanya leo. Tunachofanya ni kuendelea kuwaombea kwa Mungu muweze kufanya vyema zaidi. Popote pale ulipo unapokea taarifa hii katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari hiyo. Umesikia ahadi ya kiume, kile ambacho kimeahidiwa na wachezaji wa Simba, nini ambacho kinachukua nafasi, nini ambacho kitakuwa na nguvu ya ziada kwenye pambano hili, nini ambacho kitachukua hatamu, kwa maana ni matokeo gani ambayo Simba watayapata, ni matokeo gani ambayo Ruvu Shooting itayapata. Naamini pia nimekuletea kauli ya Masau Bwire na ulifahamu vizuri ama ulisikia vizuri popote pale ambako upo. Kwa hiyo unaweza pia ukaendelea kutufuatilia ili kuweza kupata uhundo wa taarifa hizi, mwendelezo, uchambuzi pamoja na taarifa kwa undani. Nani atavunja mwiko wa mwenzake? Leo yanapigwa mapambano matatu ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Najua unatamani kuweza kufahamu, unatamani kuweza kujua kwa namna ratiba ilivyokaa, nini ambacho kinaweza kuwa sehemu ya matokeo hayo, kwa maana Azam pia yuko dimbani, lakini pia michezo yote hii inayochezwa inaakisi na kuweza kuona jinsi na namna ambavyo ratiba inaweza Ikachukua timia. Kocha Sven Vandenbroeck ametamka jambo la kushtua kidogo. Najua nataka kulifahamu ni jambo gani hasa. Karibu sana popote pale ambako upo, nikujuze katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Anasema hajaona kile ambacho anahitaji kwa mastriker wake. Sven amesema katika kikosi chake wanatengeneza nafasi nyingi za kufunga mabao, lakini wanatumia chache, na kama wangekuwa wakizitumia basi wangekuwa na mabao zaidi ya 14 ambayo wamefunga katika mchezo 6 ya ligi. Ukiangalia mechi za Mlandege, Mugalu alifunga mabao mawili, lakini alikosa nafasi nyingi za wazi ambazo angekuwa makini alikuwa na nafasi ya kufunga zaidi ya hayo na kuongeza akaunti yake ya mabao ambayo ingekuwa na faida kwetu. Akifuatilia mechi zetu zote, hilo limekuwa likisumbua tangu mwanzoni mwa msimu, siku kwa Mugalu pekee, bali hata Meddie Kagere, John Raphael Bocco, Charles Ilanfya nao tunalifanyia kazi katika mazoezi yetu ili kubadili na kufanya vile ambavyo nahitaji kiweze kutoka katika makwao kwenye mechi ijazo pamoja na zijazo. Kagere pia katika mechi 6 alifunga mabao 4, Mugalu alifunga mabao 7 katika michezo yote na Bocco amefunga 3. Ukilinganisha na mechi ya mabao aliyofunga yanawabeba, lakini kwangu nina imani wanaweza kuwa bora zaidi ya hapo kutokana na nafasi za kufunga ambazo tunazipata. Bado tunategemea kuwaona mastriker wangu wote wanne, Mugalu, Kagere pamoja na Bocco na Ilanfya, wanafunga zaidi kutokana na nafasi ambazo tunatengeneza, ingawa si jambo baya kwa wengine wakifunga, kwani yeyote yanakwenda kusaidia kupata pointi 3 klabu ya Simba. Katika mechi ambayo ilipita ama iliyopita na Simba walicheza na Tanzania Prison, iliwakosa Bocco, Kagere na Mugalu. Nafasi yao ilikwenda kucheza Charles Ilanfya ambaye pia alipata nafasi 2 za kufunga ila alishindwa kufanya hivyo. Kikosi hicho cha Simba chenyewe kilifanya mazoezi ya mwisho kuweza kukutana na Ruvu Shooting, ambako hii leo kwenye uwanja wa Uhuru Mugalu alikuwa ni miongoni mwa wachezaji hao waliofanya mazoezi, wakati Sven akionekana kutokuridhishwa na kazi ama kasi ya mastriker wake kupachika mabao kutokana na nafasi wanazotengeneza. Mugalu aliambia moja kwa moja, alizungumza na kusema kuwa kila mechi ambayo atapewa nafasi ya kucheza anatamani kufunga mabao tu. Kila mechi kuwa anapenda kufunga na nisipofanya hivyo huwa naumia, na kama ikitokea nimefunga mabao ama bao moja basi natamani kufunga zaidi. Hayo ni maneno aliyozungumza Mugalu, wakati akiongeza na msimu huu pia atafunga mabao mengi sana kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo yeye anaamini inaweza kuwa. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimeweza kurejesha imani kubwa, na huenda pia ikawa ni imani nzuri zaidi kwa kile ambacho yeye atakifanya na kuona uwezekano mkubwa wa yote ambaye atatokea.